Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Babas. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha Bwana Geoffrey Mwasejo ametembelea eneo la Kisongo baada ya kupokea malalamiko ya uwepo wa kampuni ambazo zinawauzia watu maeneo bila kuzingatia sheria za upimaji wa ardhi, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya ardhi.
Majina anaitwa Geoffrey Mwamsojo, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Arusha. Tumekuja leo kwenye eneo hili hapa Kisongo baada ya kuona tumepata malalamiko mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti wakitaka kumilikishwa ama kupata hati, lakini inakuwa inashindikana kwa kuwa maeneo yao hayo yanakuwa yamekatwa vipande vidogo vidogo na makampuni ya watu wanaouza. Lakini pia tumekuja hapa specifically kabisa kuona kama mnavyoona watu wamejenga haya maeneo, lakini watu waliowauzia sio mmiliki wa kiwanja hicho, kwa sababu kiwanja hiki kina hati na mtu anadaiwa kodi, lakini hawa wananchi ambao wanauziwa haya maeneo hata hawaambiwi ukweli na hayo makampuni na ama hawa watu wanaowauzia. Kwa kifupi tu nimewaiteni hapa ili message ifike kwa watu. Nataka kuwahakikishia wananchi wa Arusha, sisi kama Wizara ya Ardhi tunataka watu wote wapate ardhi salama, miliki salama, wapate hati zao, wawe na uhakika wa hizo miliki zao. Lakini zipo taratibu za kutaka kununua ardhi. Haya makampuni yanauza ardhi, nataka niwaambieni msikubali kununua ardhi kwa makampuni ambayo viwanja vyao hawajavipima. Na nyie makampuni ambayo mnauza hivi viwanja, ni marufuku kuuza viwanja ambavyo havijapimwa. Hii kwa nini tunapiga marufuku? Ni kwa katika kuzuia migogoro ya baadaye. Mmeona ili eneo hawa watu wanawahesabia watu miguu kwa miguu. Sasa tumefika eneo kuna miguu 10 kwa 10. Hii miguu 10 kwa 10 ni kiwanja ambacho hakistahili, na ile eneo bado ni jipya linahitaji kupangwa ili waweze watu kukaa vizuri katika maeneo ambayo ni mazuri na yanapendeza namna hii. Lakini sasa na inaonekana hawa watu hawafanyi hapa tu, wanafanya sehemu mbalimbali. Naomba tena, naomba tena watu wa Arusha, kubalini kutokuingiliwa na hao watu ambao kwa ukweli siwezi kuwaita jina lingine, si niite jina gani, mimi naita ni matapeli, kwa sababu kama ni ardhi halali, kwa nini unashindwa kuipanga kabla ya kuiuza? Kwa tunaomba wananchi, hakikisheni kabla ya kununua ardhi mjiridhishe kwanza na huyo mtu anayewauzia umiliki wake, lakini pia muhakikishe mipango miji ile eneo inasemaje. Unaweza ukakuta unanunua mtu anakuuzia tu eneo, kumbe ile eneo lishapangwa kwa makaburi. Uone kama ni mgogoro wa baadaye. Kwa ndugu zangu, kabla ya kununua ardhi jiridhisheni kwanza. Ofisi za ardhi, kuanzia ofisi ya ardhi za mkoa na wilaya zake, ziko wazi muda wowote unapotaka kuuliza jambo lolote lina uhusiano na ardhi. Ukitaka kwenda hapa Kisongo, nenda ofisi za ardhi za Arusha DC, muda wote watakuja kukagua eneo lako na kujiridhisha kama halina mgogoro wala halina shida lolote. Leo hii hawa watu wote wanaojenga hapa, tulikuwa namuomba huyo mtu anayewauzia ambao bahati mbaya bado hatujampata jina aweze kufika ofisini ili tuwaonyeshe, na wananchi wenyewe walionunua wafike ofisini tuwaonyeshe anayemiliki kiwanja hiki na anayewauzia kama ni mtu mmoja. Tumefanya kwa nia njema ya kuzuia migogoro zaidi.
Naye mtendaji wa kata ya Kisongo ndugu John Mkini ameishukuru serikali pamoja na ofisi ya ardhi mkoa wa Arusha kwa kutembelea kata ya Kisongo na kufanya ukaguzi katika eneo la dokta ambaye ndiye mmiliki wa eneo hilo ambalo wananchi zaidi ya 50 wamenunua eneo hilo bila kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa na serikali.
Naitwa John Nkini, ni Weo Kisongo. Kwanza nishukuru ofisi ya ardhi mkoa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa kuja kwenye kata ya Kisongo kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kuibua baadhi ya migogoro ambayo mwanzo tulikuwa hatuifahamu, lakini kwamba tumekuja kwenye eneo hili ambalo ni eneo la Dr. Muhando ambaye ndo anaonekana kwenye mifumo ya serikali, lakini tayari wananchi zaidi ya 50 walishakatiwa viwanja na kuuziwa viwanja na wameendeleza eneo lao, lakini kwa kuto kufuata baadhi ya taratibu. Kwa hivyo niseme tu kwamba kata ya Kisongo sasa hivi ni sehemu ambayo mji wa Arusha unaemea, kwa maana ya kupunguza population inavyokuwa kubwa mjini. Sasa hivi watu wengi kwenye maeneo ya wazi Kisongo wanakuja kununua viwanja, lakini tuombe tu wanapokuja katika eneo hili at least wafuate taratibu zile za kiserikali. Lakini makampuni yanayokuja kununua maeneo makubwa kwa ajili ya kukata viwanja, tunapenda wawekezaji waje katika maeneo yetu, lakini Barabara wanazotoa katika maeneo haya ni barabara ndogo sana ambazo magari hayawezi kupishana, hata ikaje ikatokea hatari ya moto, gari la zimamoto halitoweza kuingia. Kwa hiyo kwa kuwa bado Kisongo haijajaa, tuombe sana wale wanaouza viwanja na wanunuzi wa viwanja wajitahidi kufuata taratibu za kiserikali katika manunuzi ya maeneo, lakini pia katika ujenzi wafuate taratibu ambazo zimewekwa na idara ya mipango miji katika halmashauri yetu na kote nchini.
Kujenga bila kibali cha ujenzi ni makosa kisheria, na ukibainika umejenga bila kibali cha ujenzi, cha kwanza kabisa utasimamishwa ili ufuate taratibu, na kama uko sahihi utapewa kibali cha ujenzi, lakini utapigwa pia fine kwa mujibu wa sheria zetu ndogo ndogo za halmashauri. Lakini pia usipotii hiyo kusimamishwa, tunaweza tukaenda mbali zaidi tukavunja jengo lako. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wote wajitahidi kufika halmashauri kwa ajili ya kupata vibali vya ujenzi ili usikutwe na dhahama hiyo ya kuvunjiwa au ya usumbufu wa kuanza kukimbia kimbia maofisini.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.